Toto ashaye kumkalisha Simba akashika nafasi ya 4, yeye akashika nafasi ya pili ujue. Mbeya City ilikuwa ya tatu, Simba wa 4 mwaka juzi iliyopita. Kwa hiyo Mbeya City kupata sare, sisi kwa Yanga wamejitahidi, wamecheza vizuri, hatuna shida. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kwa sababu mzigo bado upo. Gunia 8 ndio la kuwa na hela nyingi, ndio laga. Yaani stoko tunaye gunia 8, yaani kubaki gunia 2 kuuza gunia 10 kuuza gunia 2, yaani hiyo haina shida kabisa kwa sababu ni mpira, huwezi. Sisi hatujafungwa kwanza. Wale Makolo wamefungwa mara 2, sisi tumetoa sare hii ya 3. Makolo wametoa sare 3, wamefungwa 2. Kwa hiyo kuna tofauti. Sisi ni professional, yani mpira tunaojua, sare ni kawaida. Wale Mbeya City ni yani ni timu nzuri, hata Simba wamewahi kufunga, Yanga wamewahi kutufunga. Kwa hiyo kutoa sare ni kawaida, sio kama ndo tumepotea kivile, lakini Yanga mpira bado upo.
Upande wa pili Bernard Morrison inavyosemekana anataka kurudi nyumbani. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga mnampokea Bernard Morrison?
Sisi tunaweza tukampokea, lakini tunamweka benchi, tunaweza kumpeleka kwa mkopo sehemu nyingine, kuwakomoa wale jamaa wanajifanya wao wanaweza, lakini sisi wana Yanga ndio kila kitu. Tukiamua kitu hatuwezi. Tukiamua Morrison anamweka, tunamweka kwa mkopo vile.
Kuna mchezaji gani wa kuweka Morrison nje hapo Yanga?
Wengi tu wapo, Fred Muto huyu Chico Ushindi, wengi wapo Aucho.
Nani huyo?
Yaani ni nondo kila kitu, nikigusa tu nondo tu. Yani hamna shida.
Ushindi wa leo umewapa nguvu Simba kuelekea katika mechi yao ijayo. Unawaambia nini mashabiki wa Simba sasa hivi?
Mashabiki wa Simba watulie, sisi Yanga bado gunia ziko 8 na kesho tunakuja hapa Simba asipofungwa sare lazima atoe. Yaani Simba mwaka hamna kitu, yaani wamecheza mpira juzi, shuti target 2, tuta ndio leo wamepewa tuta ya kupewa ndio wakashinda. Lakini yani hamna chochote Simba sasa hivi. Yaani timu kutokana na ligi watu wameweka hela sasa hivi. Yaani timu iko vizuri, ligi liko vizuri, safi tu.
Kwa hiyo unawaaminisha mashabiki wa Yanga kwamba msimu huu bingwa lazima mchukue?
Ubingwa tunachukua, mechi ngumu, ligi ngumu. Kwa hiyo tusilalamike kwa sare, yani ndio mpira kwa sababu watu wameweka hela. Mwaka huu ligi ya mwaka huu tofauti ya miaka yote. Hadi mshindi wa mwisho anapata zawadi. Kwa hiyo wapambano wanapambana, wadhamini wako wengi, yani kwamba kila timu ina pesa. Kwa hiyo kwa sare, kwa matokeo ya Yanga sio mabaya kivile. Na ndio maana unaona Mbeya City wanashangilia na makolo kule. Sisi hatuna noma, yani safi kabisa.
Mchezaji gani wa Yanga leo amekukosha sana?
Yani amenikosa jamaa Chico Ushindi, yani angeingizwa kwenye bado dakika kadhaa na yani ushindi niliuona kabisa moja kwa moja. Hata mwisho, yani dakika alivyoingia tu kuna mpira ulibadilika, yani ilikuwa safi kabisa. Baadhi ya wachezaji walichoka mapema, lakini sio kama wabovu, na wachezaji professional, inatokana labda wamepata na mafua, malaria, ndio hivyo, kutokana wana hivyo wakapangwa, lakini timu bado tunayo, ubingwa tunachukua mwaka.
Asante sana.
Hamna shida.
Inakuwaje?
Popo.
Buda. Bana, matokeo yamekuchosha? Alama moja.
Yanichosha kwa sababu kitu ambacho tulikuwa tunaenda kukivuna tupate mchezo mzuri na mchezo mzuri umeonekana. Matokeo hayajakuwa upande wetu, na kitu kinachotuumiza zaidi ni mechi ya nyumbani, lakini nipongeze timu tu, imecheza vizuri, performance ilikuwa nzuri, ila tu bahati haikuwa kwetu.
Ndio.
Ndio.
Nadhani leo Yanga walifeli sehemu gani? Kwa sababu tumezoea Yanga kufunga ni jambo la kawaida.
Ni jambo la kawaida, na leo tulikuwa na magoli zaidi ya matatu, lakini angalia uamuzi ambao ulikuwa unatumika. Refa katunyima goli la wazi kabisa la Mayele. Lile goli kwa target alisema kwamba ni offside, lakini sio ilikuwa offside na halikuwa hajazidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba timu yangu imecheza vizuri na nashukuru Mungu haya matokeo niliyoyapata. Tujipange na mechi inayokuja kwa sababu timu tunayo, ndio maana unaona hata Mbeya City bado wanashangilia mpaka sasa hivi. Hawaamini kitu ambacho kimeenda kutokea kwa timu nzuri kama hii kupata sare. Sare kwao ni ushindi, lakini timu imecheza vizuri. Mashabiki tusipige kelele, tuungane ili tuweze kuwa kitu kimoja. Sasa hivi sio muda wa kulaumiana, bali tukae kitu kimoja ili tuweze kupata matokeo mazuri. Kupoteza pointi 2 sio tija, bali tuangalie hata kikosi tulichonacho, tutaenda vizuri na matokeo tutapata mazuri.
10 kutoa 2 inabaki ngapi?
Imebakia 8, lakini sio ushindi. Hii ni mechi ya 10 na ngapi? Ya 14. Bado mechi nyingi sana. Sisi hatuwezi tukapoteza mechi zaidi ya 3 kuanzia sasa hivi. Mchezo wa makosa, ukiona makosa ni sehemu ya kujipanga. Kwa hiyo sisi tutaenda kujipanga, na naamini kabisa kocha Nasri Dabi ameshaona na benchi lake la ufundi wapi target tumekosa. Mchezo utakaofuata tutacheza vizuri.
Watani zenu leo hii baada ya kupoteza, baada ya kupata alama moja hii leo, kuacha alama 2, wameshangilia, wamesema yes, bado alama 8. Tunazichukua hizi alama 8.
Unawaambia nini wapinzani wako sasa hivi?
Wanashangilia kwa sababu wameshaona uwezo wao ni mdogo, sisi tuna uwezo mkubwa. Kwa hiyo kitu kibaya ambacho wanaenda kukiombea, si tufanye vibaya, lakini hawawezi kupata matokeo ambayo tunayapata sisi. Ndio maana wanaona kikosi chetu ni bora. Kwa nini leo tumepoteza? Ndio maana unaona kuna sherehe kwao. Ndio.
Bernard Morrison ana namba katika kikosi chako cha Yanga?
Hana namba kutokana na jinsi alivyoondoka. Kwa sababu mpira ni nidhamu, sio uwanjani tu. Nidhamu sisi ndio tulikuwa tunahitaji sana. Kumbuka sisi ndio tulimpokea na sisi ndio tulimwezesha kuonekana hapa nchini. Lakini kwa sasa hivi hata kama akirudi, atarudi kutokana na gates ambayo tunayo na mipango tunayo. Tunaweza tukamweka benchi na kikafa basi hamna shida.
Yaani kiwango kife tu.
Lengo la kwetu sisi sio tu kucheza uwanjani, maana tuna wachezaji wazuri. Anacheza namba ya nani pale?
Bana, wewe Bernard Morrison umemsahau rafiki yangu?
Hata kama hatujamsahau, lakini anacheza na nani?
Hivi
Kwa sababu sisi tunao winga wanaoweza kukaba na wanaoweza kucheza. Ukimweka Chico Ushindi na Bernard Morrison, Morrison hata siku moja hawezi akaufuata moto wa Chico Ushindi.
unahitaji alama tatu.
Ndio.
Una Jesus Moloko na Bernard Morrison, unamwanzisha nani wewe?
Jesus Moloko kwa sababu ni nabii wa kwanza.
Nabii wa kwanza pale.
Mbili hizo tatu brother, tatu ofisi ya kukutana naye bado, kama nakutana naye namshona. Kwa hiyo nikishamshona tunarudi kule kule tulikotoka.
Ndio.
Yes, kwa hiyo isikumize kichwa, yani mpira una matokeo haya matatu. Kwa hiyo kuna kufungwa, kushinda, kudraw, leo tumedraw. Yeah. Ndio maana unaona hamna mwananchi yote mwenye pressure. Yaani tuko vizuri, tunanepa vitambi kama kawaida.
Unadhani leo Yanga ilikuwa sehemu gani kupata alama tatu katika uwanja wa nyumbani?
Ni mchezo wa mpira wa miguu ndio uliko hivi brother. Yaani hatujakwama popote. Umeangalia mpira uliopigwa leo, ukienda kuangalia mpira tuliowachezea Mbeya City, ni miaka mingi hatujawahi kuwachezea mpira wao. Wao wenyewe leo hii kama watapata safari ya kurudi Mbeya, si kama watafika.
Leo watahala na viatu leo.
Nakwambia hivi, mpira uliopigwa leo brother, kumkaba Mayele mpaka anatoka bila goli Mayele, ufanye kazi kubwa sana. Yaani kazi kubwa wanafanya wachezaji wakubwa ulimwenguni. So mimi nakwambia ukweli.
Kwa unataka kuniambia msimu huu wa ligi ya NBC Yanga kama kawaida wimbo wake ni ule ule kwamba ubingwa lazima.
Yaani ndugu yangu hawana pa kukwepa. Yaani watatoa watoe. Yaani kula mbakishie baba. Yaani hakuna namna. Kama wana kombe letu wapige picha mapema, watuletee kombe letu. Na watuambie kabisa watatupea wapi. Lakini kuhusu ubingwa, hii ni shughuli nyingine. Ubingwa tushamaliza muda mrefu.
Sekeli, tukiachana hizi stories za ubingwa, wewe ulikuwa mmoja wa watu ambao ulikuwa unamkubali sana Bernard Morrison kipindi kile wakati yuko Yanga. Bernard sasa hivi kuna sintofahamu kule katika timu yake ya Simba. Inavyosemekana wananchi nataka mumchukue. Hivi mtampokea kweli?
BMW3 sisi tulikuwa tunamuita kipindi hicho. Mimi niseme tu Morrison, mimi nilikuwa nilijua, niliyategemea haya na interview za nyuma sana nilishasemaga. Morrison ni kama mtu ambaye ni kama kunguru asiyefugika. Morrison hataki shida, hataki njaa. Kwa hiyo ukiwa na njaa nyumbani kwako, Morrison sio wa kwako. Ukiwa na hela, Morrison wa kwako. Kwa hiyo kama nyumbani kama Yanga kuna hela. Sasa unaongea nini? Sasa kani Morrison kwa anakuja kusalisha. Sisi aswalishi, kama Morrison anakuja sisi tunampokea.
Ndio.
Kwa sababu Morrison sisi kwetu sio imamu. Ni mchezaji.
Ndio.
Haji kusalisha kwamba ana nidhamu. Mimi niseme tu sasa hivi hii ni mbio ndefu, yani mbio ndefu. Kwa haya huwa yanatokea. Kuna watu wanaomba maji ya kunywa, kuna watu wanasubiri kwanza baadaye aongeze nguvu, afu anayemaliza ndio kwa kila kitu. Kwa hiyo mimi niseme tu hizi point 8, yani 10 toa 2 zibaki 8. Kwa hiyo 8 bado ni namba pia. Kwa hiyo tunaendelea kuzishikilia namba 8 mpaka pale mwisho wa msimu, mpaka msimu unapokwenda unakwisha. Alafu bahati nzuri zaidi bado sijakutana nao kwenye raundi ya mwisho, yani raundi ya mwisho bado na kiu. Na vitu nataka nijiulize ilikuwaje wakapenya, wakapuruchuka. Kwa hiyo najiuliza, kwa hiyo nitakutana nao. Kwa hiyo point 8 leo najua nikishawashona itakuwa point 11.
Lakini Sekeli, huhofii kwa namna ambavyo mnapoteza pointi alafu Simba wao wanasema gari limewaka na wameanza kushinda?
Sasa gari nawaka mzee, umeona mechi zao wanavyoshinda. Yaani mpaka refa afumbe macho aseme vipi mpaka kibasha kiingie. Sasa kama unasubiri kibasha kiingie ndio ushinde, hauwezi ligi haiko hivyo. Yaani ligi utafikia basha itakata. Umeona leo Bwana Mudi amewanfollow wachezaji wake wote. Njaa kitu kibaya.
Okay, tukirudi sasa kwenye mechi yenyewe, ni namna gani kikosi ambavyo kilipangwa na namna matokeo yalivyopatikana, unahisi ilikuwa sawa kwa namna ambavyo ilifanyika katika kipindi cha kwanza, lakini katika kipindi cha pili?
Ya kikosi kikubwa sana, kikosi hicho kipana. Kwa hiyo kila mchezaji ana nafasi yake, ana wakati wake wa kucheza. Ikifikia wakati Lomolo Juma Shabani leo hayupo, Ameingia mwingine amecheza na kuruhusu bao. Kwa hiyo mimi naamini kikosi chetu ni wachezaji ambao wanatakiwa kucheza Yanga Afrika. Yaani hakuna mbabaishaji pale, hakuna mtu alioshikwa mkono toka Yanga Afrika kwa maslahi ya mtu mwingine tofauti. Hapana, ameitwa kutokana na uwezo wake. Bwana, unastahili kucheza Yanga Afrika, njoo ucheze Yanga Afrika, njoo watumikie wananchi. Wamekuja.
Mbeya City wametoa sare na Simba na Azam, wakaenda kumpiga Simba, wamekuja kutoa sare na Yanga. Unafikiri sasa ni muda sasa wa kuheshimu Mbeya City msimu huu? Nyinyi kama timu kubwa ambayo mnatazama
Tuheshimu. Tuheshimu. Sasa kama mnyama kakaa, wewe unashinda kumheshimu kwa sababu ndo mbingwa mtetezi. Na kombe letu watuandalie. Kama picha apige kabisa, kwa sababu sisi tutahitaji kombe letu msimu huu. Kama wamefunga na Mbeya City, sisi Mbeya City leo ameshindwa kutufunga. Kwa Mbeya City tuheshimu na Simba waheshimu zaidi. Waheshimu zaidi.
mnapoenda mnaenda kwenye mechi ngumu zaidi, naweza kusema mna Mtibwa Sugar, mna Kagera Sugar pia. Namna timu yako inavyoenda ndugu yangu. Wewe umejipangaje kwa support ndugu zako kuhakikisha basi hizi point hizi hazipotei potei?
Hii timu rafiki yangu blaza, yani hii timu nyingine tofauti. Hii Yanga ni nyingine kabisa. Yanga ina, unajua kuna mmoja anakucheza raundi ya pili eh. Kwa hiyo niwaambie tu, yani kuna wakati muda utafikia watajutia kukutana na Yanga Afrika. Na imani wajiandae wanatupeka uwanja gani? Kwa mfano Mtibwa wajiandae wanatupeka uwanja gani? Watu waambie kabisa uwanja gani tunakwenda kwao au wanakuja Dar es Salaam hapa hapa, wao tuwapange. Sisi tuko tayari nje ndani ya uwanja tumejipanga. Hii timu yetu ni kubwa sana, kikosi ni kipana. Kwa hiyo hawa watu wa miwa miwa hawa tunaweza kuwakabili na tunawahakikishia hawatavuna pointi hata moja. Sisi tunahitaji ubingwa. Ili tuwe bingwa lazima tutafune miwa, lazima tutafune miwa yao popote pale, iwe Dar es Salaam au huko Tuliani, kama watatupeleka sisi tutashukuru.
Wanasema mpinzani wako akicheza vizuri inabidi umheshimu.
Yeah.
Wewe ni mchezaji gani ambaye alikukosha leo kwenye upande wa Mbeya City ukasema yes, huyu msimu ujao tunaweza tukamsogeza?
Kuhusu kumsogeza msimu ujao ndio tatizo, lakini mimi namheshimu sana leo golikipa wao. Leo amejitahidi, kuna baadhi ametafuta kwa sababu kumkabili Mayele apige kichwa udake. Yaani unatakiwa kidogo upewe leo, yani usiku wa leo andaliwe usiku wake, kwa sababu Mayele blaza akuache. Yaani Mayele asiteteme, ufanye kazi kubwa. Yeah. Kwa hiyo mimi na golikipa wao nampongeza, anafanya vizuri sana.
Okay, shukrani.
Daudi, umechoka sana kwa alama moja.
Naam. Sijachoka, nimefurahi, nimepata alama moja tofauti na ndugu zetu walicheza dhidi ya Mbeya City wakapoteza. Sisi tumecheza dhidi ya Mbeya City tumepata pointi moja. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyopata.
Kwa Simba na Yanga kwa msimu manake Simba nani Yanga iko bora sana.
Yanga ni bora zaidi kwa sababu imepata pointi moja dhidi ya Mbeya City. Simba hakupata, alipata alama 0 ambako hata shuleni kule kwa wale waliosoma, lakini kwa sababu mashabiki wa Simba wengi wa shule hawajaenda. Na ndio maana tukasema kwamba tukienda watu wote shule Simba atashangilia nani? Unaona bwana. Kwa hiyo mashabiki wa Simba asilimia kubwa shule hawajaenda, walipata 0 kama wao timu yao ilivyopata 0 kule Mbeya dhidi ya Mbeya City. Yanga wamepata division 1 na leo tumepata point moja, ndio hiyo division 1. Unaona bwana. Kwa hiyo kwamba kuna utofauti kidogo kati ya Simba na Yanga. Ndio maana narudia tena, mashabiki wa Simba na asilimia kubwa na viongozi wao shule hawakwenda, walifeli. Walipata division 0, yani walipata 0, yani walizungusha kama kule Mbeya walivyozungusha. Yanga mashabiki wake walienda shule na wachezaji wake na viongozi walipata division 1 kama tulivyopata leo point moja. Kwa yote niseme kwamba utofauti wa ukubwa wa Yanga na Mbeya City, utofauti wake umekuja kudhihirisha leo, ambapo Yanga tumepata point moja dhidi ya Mbeya City. Simba walipoteza, walipata 0 dhidi ya Mbeya City. Kwa bado gepo lile la point 8 liko pale pale. Tutahakikisha gepo hilo linazidi kubaki pale pale mpaka tunachukua ubingwa safari. Bado mechi 16 kumaliza ligi, tutahakikisha lazima tunachukua ubingwa, na wale ndugu zetu wale mafisi lazima tupigie makofi. Nasema mafisi, mafisi ni Simba. Kwa sababu tunapojua sisi Simba huwa anajua kuwinda. Sasa Simba huyo hajui hata kuwinda. Yupo kama fisi. Fisi ni mnyama ambaye kazi yake ni kula mizoga na vizia mizoga iliyokufa ndo anazuia na kusaidiwa, ambapo wanyama wengine kama vile faru, wanyama wakali wakali kama chui, wakishamkamata mnyama, chakula kilichobaki ule mzoga ndo simba anakuja kupita nao. Ndo kama ulivyoona juzi simba ushindi wake kuvizia vizia chupli chupli, penalty ya mchongo ile wenyewe umeona. Hii yote lawama hii yote mimi nawapelekea bodi ya ligi na TFF ambao wanawatuma hao waamuzi wanachezesha mechi tofauti na sisi tunavyotegemea. Kwa hiyo ni washauri tu bodi ya ligi na TFF wajaribu hata kuangalia waamuzi wale wa zamani, wale wazee wale wa zamani waweze kuchezesha mechi za hapa. Kama inashindikana watafute waamuzi kutoka nje. Kubwa zaidi ambalo hilo nataka Watanzania walisikie, Wana Yanga wote duniani walisikie ombi hili, nalipeleka kwa FIFA. Naomba hii video ifike mpaka FIFA, ifike mpaka CAF na TFF kwa ujumla. Ombi langu ni kubwa, mimi nazungumza kwa niaba ya mashabiki wa Yanga wote duniani, sio Tanzania tu, mpaka duniani, ambapo tunaomba kesho utachezwa mchezo wa fainali ya AFCON. Tunaomba mshindi atakayepatikana kwenye hiyo fainali ya AFCON ichezwe mechi moja dhidi ya Yanga, kwa sababu Yanga sasa hivi tuko vizuri. Unaona, ichezwe mechi moja dhidi ya Yanga, itafutwe nchi ambayo wao watapendekeza fainali hiyo ikachezwe, kama Uingereza pale Wembley au Old Trafford, au ikiwezekana tuende pale South Africa, nchi yote tukacheze mechi moja. Mshindi atakayepatikana lichukue ile kombe la AFCON ambao mshindi alikuwa amepatikana kule, akabidhiwa ile kombe. Mimi naamini ile kombe lazima tulichukue, kwa sababu nikiangalia jinsi Yanga ilivyo, na zile timu zilizoingia finali, mimi naamini hata zile Yanga hawezi kuifunga Yanga. Naamini lazima ile kombe sisi tunabeba. Kwa hiyo ombi langu naomba mlifikishe kama lilivyo kwa FIFA, mlifikishe kama lilivyo kwa CAF na TFF kwa ujumla. Tunaomba mshindi atakayepatikana, tunaomba sisi kama Yanga tucheze naye mechi moja, ambayo hiyo mechi iwe baada ya kusha dakika 90, labda kama itatokea sare ziongezwe 30, baada ya hapo iende kwenye matuta. Mimi naamini Tunachukua hilo kombe.
Lazima Yanga mchukue.
Naamini hilo ombi langu kubwa, mshindi wa atakayepata hiyo AFCON acheze mechi moja na Yanga, na kwa sababu Yanga sasa hivi Yanga ambayo ya kimataifa, hata tukishiriki ligi ya Uingereza top 4 tunapata. Tukikutana na vitimu vibovu vibovu kama Arsenal hivi tunaweza kupiga goli 4, unaona bwana, 4 bila, wakijitahidi sana wataweza tukawapiga hata 3-1 vitimu vibovu kama Arsenal, lakini timu kubwa kubwa kama Manchester United hivi tunaweza tukatoa nao hata sare, lakini Big Four tukishiriki ligi ya Uingereza tunapata, kwa sababu Tanzania hakuna timu ya kutufunga sisi. Kwa hiyo hili ni kubwa zaidi ambalo nilikuwa naomba kama inawezekana. Nao ndugu zetu kwa sababu walio hata top 4 hawatapata ligi hapa.
Ubora wa Simba na Yanga msimu huu nahisi utakuwa umejidhihirisha hii leo, kwa sababu Simba walifungwa dhidi ya Mbeya City, lakini nyinyi Yanga leo mmetoa sare na Mbeya City. Nataka kuniambia msimu huu Yanga na Simba ubora wake ndio umedhihirika leo?
Na football hauwezi kuiangalia hivyo. Na ndio maana nikarudi pale pale kwamba kuna kitu kinachoitwa bahati. Mbeya City leo walikuwa na bahati, si hiyo bahati tumeikosa. Na ndio maana leo naweza nikawapa pointi 3 Mbeya City kwamba leo wamepata ushindi, na ndio maana katika mechi ya leo wao ndio wameshangilia sana. Sisi tumekaa tumebaki kawaida tu kwamba tumepoteza mechi tukiwa uwanja wa nyumbani hapa uwanja wa Taifa. Tunajipanga na mechi nyingine. Mechi bado zipo nyingi.
Tukirudi darasani, kuna zile hesabu 10 ukitoa 2 zina inakuwaje?
Shwari.
Umechoka sana leo kwa kupata alama moja.
Mimi nichoka. Hivi mwanajeshi akishaingia polini ashaona kabisa ushindi huu bado upo. Anachokaje kwa mfano? Ni kwenda kuendelea kupakia silaha tu na kuendeleza vita kwenye pori hilo. Kwa hiyo mimi mwanajeshi mimi bado niko fiti. Ukikumbuka hata Mwalimu Nyerere alishasema ukiwa kwenye vita, ukiwa kwenye biashara, ukiwa kwenye kilimo, kukata tamaa ni dhambi. Hata kama mimi kwetu kule Iringa, tukiwa kwenye kilimo, yani uwaga tukati tamaa, msimu huu unavuna, msimu unaofuata unaweza usivune. Kwa lakini kiangalia msimu huu naona mvua inazidi kumwagika, mimi najua mwaka huu mavuno yapo, na mimi nakwambia lazima nijaze kapu la mahindi. Kwa hiyo mimi nimekwambia katika pori hili ambalo bado tunapambana na jeshi, tuko maporini, mimi najua kabisa msimu huu nikitoka kwenye pori siwezi kutoka na bunduki tupu, lazima nitoke na kitu. Na hii nakueleza kabisa, Yanga hii ya msimu huu hatuachi kombe hata moja. Ligi kuu hii hapa tunabeba, FA tunabeba. Kwa mimi nikiangalia timu ya Simba, nikiangalia na kikosi changu mimi, na nikiangalia katika mechi ambazo amecheza Simba na nimecheza mimi, ni vitu vile tofauti. Nikiangalia mimi katika ligi kuu tangia imeanza nimetoa sare mbili. Ukiangalia Simba kagongwa mechi ya kwanza, akaja katoa sare, amegongwa mechi inayofuata alitoa sare na mimi. Kwa ukiangalia mimi nimetoa sare zangu hii ya ngapi? Kama bila kukosea kama ya pili hivi. Unaona bana? Kwa ni jinsi gani mimi niko vizuri. Kwa mimi nikiangalia timu ya Simba wala hata sina play. Uache wapige kelele, lakini mimi najua kabisa hizi kama kelele za ngomani tu, itafika mida mili utakuta wanaocheza ngoma wameshanyama, washachoka, wataenda kulala. Lakini nakuhakikishia kabisa Simba 2021 22 kombe hili Simba baby.
Kwa nini mzee? Simba unajua wanao wanakuja moto.
Moto utoke wapi? Kama ni moto kule nyumbani kuna moto unaitwa makegasi. Yaani unawaka pa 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 pa, mwisho wa siku unaona moto ule umepotea. Na ukipotea hauacha hata mikaa, inabaki mijivu tu. Kwa sababu nikiangalia jamani Simba jamani, kikosi chenyewe alikuwa anaokotana tu kwenye kusajili. Ukiangalia amemrudisha Chama. Sasa tunajiuliza Hiki chama cha umma au chama cha nini? Jamani, Simba nikiangalia hamna timu mne cha kubanga cha kubanga tu. Kama uamini, mechi ambaye akagongwa akasingizia uwanja. Mechi iliyofuata katoa sare pale akasingizia maji Morogoro. Ameenda nani kule Kagera, kaenda kafa kule uwanja ulikuwa mzuri, kashindwa kusingizia kitu chochote. Mwisho wa siku anakuja kukutana na chama cha madereva bodaboda hapa, anakuja kushinda sita, anakuja kutupigia kelele. Juzi tena bwana Jela kamuonyesha hapa ulimi huu, ikabidi ipigwe ile Rosemuhando ndo anapata kigoli cha tenga maisha ni kombolela butua uokoe wenzio, ndo yule anasemaga naona aibu goli la offside, ndo kaona aibu hapa, ameenda kupiga kigoli kile cha penati, na kati mpaka leo hata ulimwengu anasema goli lile litakuwa point wapewe kage nani wale Tanzania wale wa jela jela, na Simba mwenyewe point itabidi anyang'anywe, lakini mwisho wa siku tunaona TFF hawaongei kitu chochote, tunaona point zimebaki kwa Simba. Kwani jinsi gani huyu cha kubanga cha kubanga Simplisi bado anabebwa kwenye ligi kuu?
Bernard Morrison anarudi Jangwani.
Anarudi wapi? Jamani, ukiangalia jamani, mashabiki wa Yanga hawana habari ya Morrison.
Anarudi.
Mashabiki wa Yanga tuna hamu ya kubeba ligi kuu, tuna hamu ya kubeba FA. Sasa Morrison anarudi kujafanya kwa sababu wachezaji niliokuwa nao mimi wanakizi uwezo wa kuweza kubeba ligi kuu, wa kuweza kubeba FA. Kwa hiyo habari ya Morrison toto tundulile lishashindikanika. Hebu kwanza kidogo watupishe kidogo, tumalize ligi kuu hii, alafu tuangalie misimu inayofuata. Wakati hapa katikati bado ligi inaendelea, wasituchanganye na habari ya Morrison. Mashabiki wa Yanga bado tuna hamu ya kubeba ligi kuu. So habari ya Morrison, ndugu yangu, Morrison nani bana? Mimi mke yule nilishamuacha kwamba mke huyu msumbufu. Kwa hiyo sasa huyu akaamua kumbeba, akaona mke yule bora. Sasa hivi kasaza akaanza kuunguza mboga kule, wanataka kuturudisha sisi.
Kibanda kitaanguka huko, wewe bendera zinashuka hapa.
Wakili msomi waendelee kuhangaika naye, sisi hatuna habari ya msimu 2021.
Yanga bendera ikiwa nusu mlingoti inaashiria nini? Yanga inaporomoka, si ndio?
Mwacha apige kelele. Ni nani? Kama ni Simba tutamgonga nyumbani kwake, tutakuja kurudiana na Simba na yeye hapa alotoka hapa anashangilia sare, mwisho wa siku akaugua mafua akashindwa kucheza kule Kagera. Sasa tutakuja kumuuliza siku hiyo, unawatuma na wewe mwenyewe chukua vyako. Nimekwambia vita hii bado tunaendelea, wanajeshi kamili bado tuko porini, bado tunapambana. Mimi najua tukichomoka katika pori hili tuna ushindi, lazima tuondoke na kombe mwaka huu 2021. 21 22 hatuachi kombe sisi, tunabeba makombe yetu. Ndio maana sisi tukaona mtoto huyu wa kwetu hatuwezi tukamnyang'anya uji, tukamnyang'anya chai, tukamnyang'anya ugali, ubwabwa. Tukaona tumwachie kombe la uji ahangaike nalo. Kwa hiyo sisi hatuna hata pressure naye huyu.
Shabiki wa Simba huyo anasema mmetumwa bwana.
Siku nimemtia gundo na gongwa gongwa tu sasa hivi.
Umeacha pointi ngapi?
Pointi 8 nimemwacha hata nikuta leo mimi.
Zilikuwa ngapi? Zilikuwa ngapi?
Zilikuwa 10 2 nani 8 8.
Zimbakia ngapi? Zimbakia ngapi? Zimbakia kesho mimi nacheza hapa. Zinabakia ngapi?
Zina sasa Simba acheze, huyu naye vipi?
Zinabakia ngapi?
Yaani wewe leo, wewe uje unizungumzie leo Jumamosi, uje unizungumzie kesho Jumapili, wewe umeiona Jumapili.
Kwani hamna mtu anayepiga mahesabu ya kesho?
Mechi ya kesho nakufa.
Umechukua makombe 27, uongo kweli? Hiyo historia sio historia.
Historia hiyo.
Historia ngome miaka minne unachukua ubingwa hapa. Hii ya tano tena usinikatae historia yako.
Kwa kubeba na TFF.
Jezi ya nini hapa?
Simba Sports Club kwa Msimbazi.
Hii inakuja kufanya nini?
Angalia.
Leo sio tamasha yenu.
Mimi mtu wa
Huyu hana chochote. Hawa ndio waliwafunga kimoko. Hawa ndio waliwatogota.
Mtazamaji, nikwambie tu NBC Premier League imemalizika hapa kwa Mkapa na Dar es Salaam Young Africa wakiwa nyumbani wamepata alama moja na si kawaida yao. Utashangaa kuona kuna jezi ya Simba pia kuna jezi ya Yanga. Naanza na wewe uliopata alama moja leo. Imekuwaje leo ukapata alama moja ukiwa nyumbani?
Mimi of course kwa mimi nimeenjoy leo. Yaani jambo la kwanza kwa nimeenjoy maana yake nimepiga pasi zangu zile. Pasi trilioni 100 leo mzee. Leo nipiga pasi trilioni 100, sijapiga pasi zangu trilioni 75. Pasi trilioni 100 mzee, ambao ukiamua kuzipanga hapa zinafika mpaka hela kwa Mungu. Mimi nimeenjoy maana yake leo. Pamoja nimepata sare, lakini ambao wamepata sare umeona pale anashangilia pale. Kwa watu ambao wapata sare kwangu mimi wanashangilia. Alianza Simba apata sare akashangilia, akaja Mbeya City anashangilia. Mimi maana yake ni nini? Mimi nataka niwaambie tu Mtibwa. Kwa hapa nipata sare mbili katika uwanja wa Taifa, lakini ugenini nafanya vizuri kuliko kote. Kwa Mtibwa maana yake mjiandae, uwanja wenu ule tieni maji. Mimi nataka uwanja wenye maji na kutia goli mbili pale pale Manungu. Hakuna mtu mwingine yoyote mzee baba.
Haya, stop. Mzee, leo Mbeya City wamepata alama moja dhidi ya Yanga, lakini wewe pia ulipoteza dhidi ya Mbeya City. Hivi ukitaka kuulizwa hapa kati ya Simba na Yanga nani mwanaume kwa Mbeya City, utajibu vipi wewe?
Mbeya City.
Mbeya City.
Yeah.
Yaani katika Simba na Yanga.
Na Yanga nani mwanaume?
Kwa Mbeya City, nani mwanaume? Kwa sababu wewe umepoteza.
Mbeya City, Mbeya City.
Mbeya City.
Yeah.
Bwana unamsikia mshikaji?
Nataka nikwambie kitu kimoja hivi. Mbeya hawa Simba wakuja kunishtakia. Unajua kwambia hivyo, ugomvi wote nyumbani. Mwanamke akipigwa anampeleka kwa mume wake, au bebe akipigwa anampeleka kwa mume wake. Au Simba walikuja kunishtakia, bwana Mbeya City wamenikunguta, wamenizalilisha, mimi baba wa familia. Nikamwambia bebi tulia. Huyu nimshughulikie. Nimemtia magumi pale akakimbia. Maana yake pambano haijamalizika. Nimesema hivi, mimi nitaenda Sokoine. Iko kipigo chako, hizo hasira zako ambao umepigwa na yule Mbeya City, mimi nitakulipizia. Lazima nimshughulikie. Mimi maana ndo mwanaume. Kwa bebi wangu wewe tulia tu.
Bana,
Kwa Mbeya City, mai wangu mwache, umemshamshughulikia, mwache. Lazima nikushikisha adabu mzee.
yani unamaanisha mai ni huyu mzee. Eh bwana, ni kweli wewe ni mai? Yaani wewe angalia watazamaji wanakutazama.
Yaani anachongea sielewi, naona kama mtu le kuku kwa pilipili vile anapapalika papalika.
Ina maana ndio.
Na hii sizungumze game la leo jinsi lilivyokuwa ndani ya uwanja. Wamepanda hao na jinadi kwamba timu ina hela. Mbeya City ina hela, of course tumeona kwa Mbeya City ina hela. Ndio maana kwamba Mbeya City wanaume, hamna mtu anajichubua mule. Wanapiga kazi kazi. Tuchezeni mpira.
Unamaanisha nani anayejichubua Yanga?
Ah. Eh bwana
Eti kuna mtu anayejichubua Yanga?
Hakuna mtu anachubua mtu yoyote, manake mimi najichubua. Mimi ni ngozi yangu tu ya asili, si ndio? Hakuna mtu anajichubua mzee. Mimi nataka nimwambie hivi, Simba mtani ni sawasawa na ile maiti ambayo inaenda kuonyesha maua, haiwezi kuvuta harufu mzee. Kwa Simba manake yeye kashajinyea, kashajifia kabisa. Msimu huu manake hawezi kuchukua chochote. Nimekwambia hivi, kanuni ya Mungu. Mungu ana kanuni moja. Mungu anapenda vitu vizuri, hapendi vitu vibovu. Kwa mjenga picha, tuambie dunia eti Simba ilicheza juzi. Mtu amepigwa bisu hapa. Bisu butu, anachinjwa kwa makusudi katika kisu butu hivi, anachinjwa kilazima. Hii Simba apate pointi 3. Alafu tuambie tu dunia eti ile timu ndio bingwa. Mungu atatukataa, dunia atatukataa. Kwa ndio maana kwambia hao wenyewe Simba washangilia sare kama Mbeya City. Yaani hao wana tofauti na Mbeya City. Kwa maana yake washangilia sare. Kwa msimu huu ambayo bingwa ambaye anastahili, Mungu ambaye anapenda vitu vizuri ni Yanga mzee baba. Ndio maana nimesema hivi, natafuta MC ambaye atasherehesha sherehe yangu, kwa sababu tarehe 30 mwezi wa 4 mzee nakuja kutangaza hapa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tu discuss ubingwa wa mwaka 2022 23. Ubingwa msimu huu bwana nishachukua bwana. Na nimesema hivi, msimu huu nisipokuwa bingwa ni nyongo wa zalani.
Utanyongwa mzee. Ni kweli mnapoteza ubingwa msimu?
Sio kauli zake za mara kwanza kuongea huyo, mimi namjua vizuri, na sio huyo tu. Hata mtaani ninapokaa, misimu mingi nachukua ubingwa, kauli zao ndio hizo hizo. Kama sijachukua ubingwa mimi, mamangu ni nini siwezi kuongea kwa sababu tupo kwenye vyombo vya watu tunatuangalia. Kauli zao mimi nishazizoea. Na kauli anazoongea hizi kama mgonjwa anaumwa alafu mmoja ajipa afuona kidogo sasa hivi naona kama ananawili kumbe bado anaumwa, ndio kinachosema huyo kwamba bado wagonjwa. Wachukue ubingwa safari hii. Safari inayokuja ndio ongea kauli zinazoongea. Kauli hizo mimi nishazizoea.
Baada ya kuongoza kwa alama 10 sasa hivi zimebaki alama 8. Unadhani Simba mnaweza mkazifikia alama 8?
Naua zinabaki 5.
Unaua zinabaki 5.
Kesho naua zinabaki 5. Ndio maana hata leo hao wavotoa suluhu, kuna wengine ukiongea nao mapovu wanatoka, wanakasirika, wanamaki. Mimi nimefungwa na Mbeya City. Sijakasirika wala nini, fresh. Kwa sababu Mbeya City anashika nafasi ya 4, mimi nashika nafasi ya pili. Hata Ulaya tunavyoona, mtu ana nafasi ya pili na nafasi ya 4 kufungana, mmoja wapo kufungwa sio kitu cha hatari, kitu cha kawaida tu. Ila anatoka chini shimoni kuja kumfunga mtu nafasi ya juu au nafasi ya pili, ndio watu wote wanashangaa. Ila nashangaa zangu kwa na hamaki nini, tuheshimie Mbeya City kwa mpira waliocheza. Wako vizuri kabisa.
Kesho una uhakika wa kushinda? Kesho mshikaji anasema anapunguza gap zinabaki alama 5.
Kwa nani? Kwa Mbeya kwanza. Kwa Mbeya kwanza.
Ndio.
Chukua maneno ya kinabii. Kesho ni sale sale sale, sale maua.
Kwa Mkapa.
Daza, chukua maneno ya kinabii. Kesho ni sale sale maua.
Sare sare. Mnatoa sare kesho.
Tunakutana kesho mimi na huyu.
Mimi
Kesho wanakujaga mechi zangu.
Okay, kesho utakuja kesho.
Blaza. Juzi wamekuja hapa mzee. Subiri kwanza nakwambia kweli. Umeona hapa clip na kuonesha shabiki wa Simba. Amwambia Simba jinsi anavyocheza ni kama bata, kama paka. Wamemdunda yuko Muhimbili.
Kesho nakuja, mimi nitakulinda.
Blaza, umeelewa? Mashabiki mwingine hapa wa Yanga. Juzi hapa amekuja, wamemvua mpaka wigi, wamemdunda. Au hapa.
Mimi nitakulinda, unakuja.
Umesikia, unanielewa?
Anakulinda kesho utakuja.
Mimi nitakulinda.
Umesikia? Mimi nakuja hapa kesho.
Kesho nakuja.
Blaza, mimi nakuja hapa kesho. Lakini kwa sababu ninyi mnanifahamu, mnanifuatilia mwalimu.
Wewe kila siku tunakutana mimi na msaiba wangu. Kesho njoo mimi nitakulinda.
Wewe utanilinda?
Mara nyingi huwa anakuja ananilinda. Mimi kesho nakulinda, tukutane kwa Mkapa.
Sasa kesho mimi nakuja.
Eh bana mtazamaji, nikwambie kitu kimoja, kesho kuna bato hapa litaendelea kati ya Mbeya Kwanza dhidi ya Simba na bato lingine ni hili hapa.
Sale maua.
Nadhani kesho usisahau kuwafuatilia washikaji. Eh bana, kati ya Simba na Yanga kwa Mbeya City, nani ni mwanaume?
Mbeya City.
Njoo, nataka kitu kimoja, nataka picha moja hivi.
Sasa mbona umechoka hivyo? Ya matokeo ndo amekuchosha hivi?
Kawaida tu. Kutegemea ni haya matokeo da.
Yaani nyinyi mmezoea raha kila siku.
Hapana, ni kawaida ya matokeo kwa sababu mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Kwa hiyo tumepokea matokeo.
Lakini mbona kinyonge sana alafu mmepata alama moja leo?
Yani ni shoti kwamba ni kinyonga, lakini tunashukuru hata alama moja pia.
Unadhani Yanga baada ya kupoteza alama mbili hii leo huoni kama wamempa nguvu Simba ya kuzirudisha hizi alama nane?
Hapana, hapana, yani Simba bado hana nguvu yoyote ya kushindana na Yanga.
Kweli?
Na msimu huu lazima ubingwa tutauchukua.
Kweli kwa mbungila leo? Kwa mpira wa leo ndo mtachukua ubingwa?
Tutachukua ubingwa. Wewe huoni kipindi cha pili mpira ulivyobadilika?
Ndio.
Yeah. Mpira
Kwa Simba wajipange sana yani.
Wajipange sana.
Hawezi kuchukua ubingwa msimu huu.
Hawezi kuchukua ubingwa, ubingwa ni wa Yanga peke yake.
Lakini alama 8 sio nyingi.
Hapana. Wewe angalia mpira wa Simba na Yanga. Angalia utatofautisha. Yeah.
Mchezaji gani leo amekukosha sana kwa upande wa Yanga?
Faisal.
Faisal.
Yeah.
Baada ya kuingia sabu.
Yeah, yani mpira ulibadilika baada ya Faisal kuingia hesabu, mpira umebadilika sana. Yeah.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga sasa hivi?
Kwa sasa hivi mashabiki wa Yanga watulie. Timu ni nzuri lakini matokeo ya leo hamna shida, tumewapokea vile vile.
Hivyo.
Yeah.
Poa. Tayari eh? Fresh. Bamutu Bakongo, mambo vipi? Eh bana, mbona umechoka sana, alama moja imekuchosha? Kweli? Yanga leo walikuwa sehemu gani? Yanga uwanja wa nyumbani wameshinda kupata alama 3.
Yanga hajakwama mpira, natakiwa kujua soka.
Ndio.
Soka na mambo matatu. Kuna sare, kuna draw, kuna kufungwa pia. Yote ni mambo ya mpira tu. Ndio nikakwambia kitu. Wewe unaweza kwenye mpira wa leo, nani mwenye alikuwa na positive zenye ziko juu kama isipokuwa Yanga. Lakini haijakuwa chance yetu. Sijui unanielewa. Na hii timu Mbeya City ndio ilikamua huyu Kolo FC Kimoko. Msijisaulishi nyinyi waandishi. Wala wale Kolo wasijisaulishi. Wala watoto wamefurahia leo draw. Ila hawa ndio wanamaliza kumkamua Kimoko. Na hawa watoto kwa kuona leo wametuponyoka sisi, ndio maana umeona wameshangilia. Sisi hatujashangilia, lakini tunaona kama tunachukulia kama ni mpira. Kwa sababu sisi kwetu tunaanza kuchukulia kama ni mpira. Iwe draw iwe nini, tunaona kama ni mpira. Lakini hii Yanga sio ya kutania. Hii Yanga sio ya kutania. Na kwenye leo wanaenda kulala, najua sijui kama watalala na viatu lazima, kwa sababu wanajua wenyewe kwenye wanatoka.
Watalala na viatu.
Walikuja na confidence ya kujua kama tulimfunga huyo Kolo, tunaenda kumfunga pia Yanga. Yanga sio hivyo. Yanga sio size yao. Na washukuru Mungu na wamuombe Mungu sana kwa kuona leo wanapata na si pointi moja moja. Lakini pointi tatu zilikuwa zinabaki hapo. Na sisi tunawaambia kwa ajili ya hasira wale wanaofuata kule kwenye watu walitambia kama kuna kuogelea kule.
Watakoma.
Wale watakoma, na hao watoto tukifika kwao lazima tuwafunge.
Eh bwana eh.
Kwa sababu sisi hatuangalie kiwanja. Eti sijui kiwanja iko vizuri. Sisi kwenye viwanja vibaya ndio tunataka sasa. Ile viwanja vyao vibaya vile vya mikoani ndio tunataka, ndio tunawapigia huko. Kama hizo tulimkamua prison, tumemkamua sijui na nani, na huyo wa Mtibwa huko tunamkamua, na huyu Mbeya huyu tuenda tummalizie kwake sasa. Sijui unanielewa? Hapa hivi tumemvalisha tu pensi. Kule vile tutamvalisha suruali vizuri sana.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga sasa hivi?
Take it easy. Take it easy, mashabiki wa Yanga take it easy. Bado tuko juu na tutaendelea kuwa juu na ubingwa ni wetu. Hakuna mtu, hakuna songolo pakala wa kutuzuia sisi juu ya kuchukua ubingwa. Hakuna songolo pakala wa kutuzuia sisi. Pointi 8 tayari ni kubwa sana. Sijui unanielewa? Kama wanafurahi tunawapatia, unajua kila siku wanakuambia mtoto mtoto mtoto.
Okay, tunaenda. Okay, njoo sasa. Eh bana, mtazamaji nikwambie tu NBC Premier League imemalizika hapa kwa Mkapa na Dar es Salaam Young Africa wakiwa nyumbani wamepata alama moja na si kawaida yao. Utashangaa kuona kuna jezi ya Simba pia kuna jezi ya Yanga. Naanza na wewe uliopata alama moja leo. Imekuwaje leo ukapata alama moja ukiwa nyumbani?
Mimi of course kwa mimi nimeenjoy leo. Yaani jambo la kwanza kuleta nimeenjoy maana yake nimepiga pasi zangu zile. Pasi trilioni 100 leo mzee.
Leo nipiga pasi trilioni 100, sijapiga pasi zangu trilioni 75. Pasi trilioni 100 mzee, ambao ukiamua kuzipanga hapa zinafika mpaka hela kwa Mungu. Mimi nimeenjoy manake leo. Pamoja nimepata sare, lakini ambao wamepata sare umeona pale wanashangilia pale. Kwa watu ambao wapata sare kwangu mimi wanashangilia. Alianza Simba apata sare akashangilia, akaja Mbeya City anashangilia. Mimi manake ni nini? Mimi nataka niwaambie tu Mtibwa. Kwa hapa nipata sare mbili katika uwanja wa Taifa, lakini ugenini nafanya vizuri kuliko kote. Kwa Mtibwa manake mjiandae, uwanja wenu ule tieni maji. Mimi nataka uwanja wenye maji na kutia goli mbili pale pale Manungu. Hakuna mtu mwingine yoyote mzee baba.
Haya, stop mzee. Leo Mbeya City wamepata alama moja dhidi ya Yanga, lakini wewe pia ulipoteza dhidi ya Mbeya City. Hivi ukitaka kuulizwa hapa kati ya Simba na Yanga nani mwanaume kwa Mbeya City, utajibu vipi wewe?
Mbeya City.
Mbeya City.
Yeah.
Yaani katika Simba na Yanga kwa Mbeya City nani mwanaume?
Na Yanga nani mwanaume?
Kwa sababu wewe umepoteza Mbeya City.
Mbeya City, Mbeya City. Yeah.
Bwana, unamsikia mshikaji?
Nataka nikwambie kitu kimoja hivi. Mbeya hawa Simba wakuja kunishtakia. Unajua kwambia hivyo, ugomvi wote nyumbani. Mwanamke akipigwa anampeleka kwa mume wake, au bebe akipigwa anampeleka kwa mume wake. Au Simba walikuja kunishtakia, bwana Mbeya City wamenikunguta, wamenizalilisha, mimi baba wa familia. Nikamwambia bebi tulia. Huyu nimshughulikie. Nimemtia magumi pale akakimbia. Maana yake pambano haijamalizika. Nimesema hivi, mimi nitaenda Sokoine. Iko kipigo chako, hizo hasira zako ambao umepigwa na yule Mbeya City, mimi nitakulipizia. Lazima nimshughulikie. Mimi maana ndo mwanaume. Kwa bebi wangu wewe tulia tu.
Bana,
Kwa Mbeya City, mai wangu mwache, umemshamshughulikia, mwache. Lazima nikushikisha adabu mzee.
yani unamaanisha mai ni huyu mzee? Eh bwana, ni kweli wewe ni mai? Yaani wewe angalia watazamaji wanakutazama.
Ngoja yaani anachoongea sielewi, naona kama mtu le kuku kwa pilipili vile anapapalika papalika.
Ina maana ndio.
Na hii sizungumze game la leo jinsi ilivyokuwa ndani ya uwanja. Wamepanda wao na jinadi kwamba timu ina hela. Mbeya City ina hela, of course tumeona kwa Mbeya City ina hela. Ndio maana kwamba Mbeya City wanaume, hamna mtu anajichubua mule. Wanapiga kazi kazi. Tuchezeni mpira.
Unamaanisha nani anayejichubua Yanga?
Ah. Eh bwana
Eti kuna mtu anayejichubua Yanga?
Hakuna mtu anachubua mtu yoyote, manake mimi najichubua. Mimi ni ngozi yangu tu ya asili, si ndio? Hakuna mtu anajichubua mzee. Mimi nataka nimwambie hivi, Simba mtani ni sawasawa na ile maiti ambayo inaenda kuonyesha maua, haiwezi kuvuta harufu mzee. Kwa Simba manake yeye kashajinyea, kashajifia kabisa. Msimu huu manake hawezi kuchukua chochote. Nimekwambia hivi, kanuni ya Mungu. Mungu ana kanuni moja. Mungu anapenda vitu vizuri, hapendi vitu vibovu. Kwa mjenga picha, tuambie dunia eti Simba ilicheza juzi. Mtu amepigwa bisu hapa. Bisu butu, anachinjwa kwa makusudi katika kisu butu hivi, anachinjwa kilazima. Ili Simba apate pointi tatu. Alafu tuambie tu dunia eti ile timu ndio bingwa. Mungu atatukataa, dunia atatukataa. Kwa ndio maana nakwambia hao wenyewe Simba washangilia sare kama Mbeya City. Yaani hao wana tofauti na Mbeya City. Kwa maana yake washangilia sare. Kwa msimu huu ambayo bingwa ambaye anastahili, Mungu ambaye anapenda vitu vizuri ni Yanga mzee baba. Ndio maana nimesema hivi, natafuta MC ambaye atasherehesha sherehe yangu, kwa sababu tarehe 30 mwezi wa 4 mzee nakuja kutangaza hapa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Tu discuss ubingwa wa mwaka 2022-2023. Ubingwa msimu huu bwana nishachukua bwana. Na nimesema hivi, msimu huu nisipokuwa bingwa ni nyongo wa zalani.
Utanyongwa mzee. Ni kweli mnapoteza ubingwa msimu?
Sio kauli zake za mara kwanza kuongea huyo, mimi namjua vizuri, na sio huyo tu, hata mtaani ninapokaa misimu mingi nachukua ubingwa, kauli zao ndio hizo hizo. Kama sijachukua ubingwa mimi, mamangu ni nini, siwezi kuongea kwa sababu tupo kwenye vyombo vya watu tunatuangalia. Kauli zao mimi nishazizoea. Na kauli anazoongea hizi, kama mgonjwa anaumwa alafu mmoja ajipa afuona kidogo, sasa hivi naona kama ananawili, kumbe bado anaumwa. Ndio kinachosema huyo kwamba bado wagonjwa wachukue ubingwa safari hii. Safari inayokuja ndio ongea kauli zinazoongea. Kauli hizo mimi nishazizoea.
Baada ya kuongoza kwa alama 10 sasa hivi zimebaki alama 8. Unadhani Simba mnaweza mkazifikia alama 8?
Naua zinabaki 5.
Unaua zinabaki 5.
Kesho naua zinabaki 5. Ndio maana hata leo hao wavotoa suluhu, kuna wengine ukiongea nao mapovu wanatoka, wanakasirika, wanamaki. Mimi nimefungwa na Mbeya City, sijakasirika wala nini, fresh. Kwa sababu Mbeya City anashika nafasi ya 4, mimi nashika nafasi ya pili. Hata Ulaya tunavyoona, mtu ana nafasi ya pili na nafasi ya 4 kufungana, mmoja wapo kufungwa sio kitu cha hatari, kitu cha kawaida tu. Ila anatoka chini shimoni kuja kumfunga mtu nafasi ya juu au nafasi ya pili, ndio watu wote wanashangaa. Ila nashangaa zangu kwa na hamaki nini, tuheshimie Mbeya City kwa mpira waliocheza. Wako vizuri kabisa.
Kesho una uhakika wa kushinda? Kesho mshikaji anasema anapunguza gap zinabaki alama 5.
Kwa nani? Kwa Mbeya kwanza. Kwa Mbeya kwanza.
Ndio.
Chukua maneno ya kinabii. Kesho ni sale sale sale, sale maua.
Kwa Mkapa.
Daza, chukua maneno ya kinabii. Kesho ni sale sale maua.
Sare sare. Mnatoa sare kesho.
Tunakutana kesho mimi na huyu.
Mimi
Kesho wanakujaga mechi zangu.
Okay, kesho utakuja kesho.
Blaza, blaza, blaza. Juzi wamekuja hapa mzee. Subiri kwanza nakwambia kweli. Umeona hapa clip na kuonesha shabiki wa Simba. Amwambia Simba jinsi anavyocheza ni kama bata, kama paka. Wamemdunda yuko Muhimbili.
Kesho nakuja, mimi nitakulinda.
Blaza, umeelewa?
Mashabiki mwingine hapa wa Yanga juzi hapa amekuja, wamemvua mpaka wigi, wamemdunda. Au hapa.
Mimi nitakulinda, unakuja?
Sio, unanielewa?
Anakulinda kesho unakuja.
Mimi nitakulinda.
Umesikia? Mimi nakuja hapa kesho.
Kesho unakuja.
Brother, mimi nakuja hapa kesho. Lakini kwa sababu ninyi mnanifahamu, mnanifuatilia mwalimu.
Wewe kila siku tunakutana mimi na msaiba wangu. Kesho njoo mimi nitakulinda.
Wewe utanilinda?
Mara nyingi wanakuja na nilinda. Mimi kesho nakulinda, tukutane kwa Mkapa.
Sasa kesho mimi nakuja.
Eh bana mtazamaji, nikwambie kitu kimoja, kesho kuna bato hapa litaendelea kati ya Mbeya Kwanza dhidi ya Simba na bato lingine ni hili hapa.
Pale maua.
Nadhani kesho usisahau kuwafuatilia washikaji. Eh bana, kati ya Simba na Yanga kwa Mbeya City, nani ni mwanaume?
Mbeya City.
Njoo, nataka kitu kimoja, nataka picha moja hivi.